Habari mbona imekaa kwenye grove. Grovuni. Hamjui Kiingereza? Makaburini. Ile tabia mwanawani ya wasoma risala katika inapotokea misiba na eneo ambalo anatokea mtu amerest in peace, wametahadharishwa kuwa makini na mwandishi wa risala ile ili isije ikaleta madhara eneo la msiba. Katika tukio la hivi karibuni mwanawani lililotokea eneo la Mapeleme, you can't believe, kumetokea msuguano, kumetokea fiction within wife of rest in peace people and the small brother of resting people, yani mke wa aliyekufa na mdogo wake aliyekufa, wameleta fiction na fiction it comes, yani msuguano unaleta moto.
Msiba huo uliohudhuriwa na watu wengi wakiwemo majirani na ndugu jamaa na marafiki wengi waliofanya kazi na shughuli mbalimbali na marehemu uliendeshwa na kufuata taratibu zote ambazo hutumika katika misiba mingine, na huku ukiwa na misingi ile ile ya uongozi msibani, ambapo viongozi wa msiba huo husimamia shughuli zote na kutoa maagizo ama kuelekeza kinachofuata kutoka tukio moja hadi jingine msibani.
Majirani, marafiki, familia kama familia. Aina 1 2 3 4 5 6 7 8 9 10 11 12 13 14 15 36. Tunashukuru tumezika salama, tulikula, angalau kuna wengine hamjachanga. Kuna wengine hapa mlikutana tuna msiba njiani, kama mtu abiria anavyokutana na konda kwenye siti. Vikombe viligongana, kuna mtu aliiba kijiko lakini tumemsamehe. Msiba una mambo mengi. Mtoto wa marehemu aliibiwa ndala. Kwa sasa kwa niaba ya familia mimi nilikuwa kama mwenyekiti wa mazishi, namkaribisha bwana aseme maili matatu.
Na mara baada ya mwenyekiti wa kamati ya mazishi kutoa maneno yake machache, ndipo alipomkaribisha mmoja wa ndugu wa marehemu tayari kabisa kusoma risala ama wasifu mfupi wa marehemu huyo aliyeiaga dunia siku hiyo na kupelekwa mahala ambapo kuna nyumba yake ya milele.
Kwa ujumla, marehemu Blo amezaliwa mnamo mwaka huu hapa, kama msalaba unavyojieleza, wenye macho tizameni. Ni dhahiri kwamba alitumia viroba vingi sana vya chumvi. Kwa kweli marehemu Blo hajaugua. Ilikuwa ni juzi juzi tu siku ya mkesha, ambapo mida yapata kama saa 8 za usiku Ndiyo mkesha wa Pasaka.
Mkesha wa Pasaka.
Alikuwa ndani mwake vizuri, akasikia mlango unagongwa. Ndio, asante. Mlango ukagongwa. Sasa my bro akaenda ku open the door. Unaona bwana, sasa ile kufungua mlango lile jizi, kumbe utakumbuka nilisema amepata masters ya mambo ya boxing. Unaona?
Kweli lakini kweli.
Ni kweli hiyo masters amepata na vyeti viko. Unaona? Kwa hiyo mlango ulivyofunguliwa, shemeji nani bro wangu akataka achungulie nje kutaka kujua who is coming. Nikitaka niwaambie alipigwa bomba moja. Alipigwa bomba ya anga hizi. Kwa sababu yule mwizi lengo lake amfumue paji hapa kwenye paji la uso. Sasa bro si alipitia masters akawama, alipigwa bomba moja tu.
Kwani lini?
Ilikuwa ni juzi tu, kwani mbali. Kwa kweli ngumi hiyo moja ilikosti uhai mzima toka mwaka 60 mpaka leo amezimishwa na kuambia kwa ngumi ya dakika moja. Naomba niwatahadharishe tu nyie mamontalizadi wote mliopo ya kwamba pamoja na mali zote alizokuwa nazo marehemu ameacha mjane mmoja na watoto wawili ambao ni Magdalena Ivumwe na Paulina Mgaya tu.
Shemeji, shemeji.
Mimi unanijua?
Mama, tunaomba samahani
Unijui mimi?
Dada samahani, ngoja amalize.
kwa sababu wakati anaendelea,
Unitambui? Subirini, samanini.
Mama subiri, shughuli iishe, tutakuchangamkia.
tunaomba kwanza, tunaomba
Samanini, subirini.
Ngoja wewe.
Hebu subirini nieleze umma.
usikanyage, usikanyage.
Unanijua mimi? Ndugu jamaa na marafiki, naomba niwaambie ukweli.
Nani punguza, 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 punguza.
Subiri, subiri, shemeji subiri. Mimi ni awara wa marehemu.
Sasa si dangerous speaking, dangerous.
Mimi nimezaa naye mtoto mmoja. Naomba niwaambie, nimezaa naye mtoto mmoja marehemu huyu, na huyu tumesurvive maisha mengi, na huyu anayajua. Huyu ni kaka mtu, lakini anayajua maisha yote niliyoishi naye yule. Shemeji, subiri kwanza, shemeji.
Mama yangu mzazi, pamevurugika.
Aliyefanya mpaka shamba lile ambalo mlikuwa mnagombania wewe na kaka yako marehemu mpaka mmeelewana na mpaka akakuachia ile shamba ni nani?
Shughuli imeingia 40.
Ni wewe,
Na aliyefanya mpaka mmeelewana na mke wako Rehema mpaka leo hii mnaishi pamoja ni nani?
ni wewe,
Na ninakwambia aliyefanya mpaka maisha yote yameendelea kuwa mazuri hivi sasa, na aliyefanya mpaka watu tumeoana vizuri, tumeishi vizuri salama ni nani?
ni mimi. Ah, sorry, ni wewe.
Sasa nakwambiaje? Unanisikia shemeji?
Ndio.
Mimi nina mali na magari ya kifahari mawili. Jamani, naomba muelewe, na magari mawili ya kifahari ya marehemu aliyoyaacha, risiti zote, kadi za magari zote ziko nyumbani kwangu, ambaye kaacha magari mawili ya kifahari ambayo ni Bito mbili na bajaji moja.
Na bajaji kweli nayatambua.
Kumbe unaelewa vizuri. Na vile vile kaacha mtoto mmoja, naomba muelewe hilo, ambaye nimezaa naye mimi katika tumbo hili hili. Aliyezaa na marehemu mtoto huyu ni nani?
Ni wewe, ni marehemu.
Sasa nakwambiaje, huyu ndo mtoto wa marehemu. Na vile vile naomba utambue tu, amezaa na mfanyakazi wa ndani mmoja wa kule Manzese ambaye kaacha mtoto mmoja kule. Na huyu kama hayuko hapa tutaliongelea nyumbani.
Shemeji, mimi na wananchi, wasiwasi wetu ulipokuwa nkwamba bro wangu alikuwa ni mrefu, watu wanaocheza mipira ya vikapu.
Huyu ni babako mdogo.
Sasa hii ndizi kisukari imetoka wapi jamani?
Nakwambia hilo
Ripoti habari hii ya msibani ambapo nyumba ndogo amezua
huyu ni mtoto wetu.
Kubali sasa, mnarukia mmekubali.
kasheshe na kutaka kuonyesha haki sawa ziende kwa watoto wote wa ndani ya ndoa na nje ya ndoa.
Kama mtaliza ni msogea sasa, karibu msiba wote hapa.
Huyu ni mtoto wa marehemu.
Ni mimi ripota wako John Muvaa Viatu
Na sasa kama umeficha hizo mali unataka kuzichukua wewe. Hizo mali unataka kuchukua wewe.
Hapana.
Ameacha magari mawili, huyu asiendeshe gari hata moja.
mwenye longi last contract ya the comedy.
Ameacha nyumba mbili za Tabata na huko.
Marehemu alikuwa na wanawake dapo.
Safi, very good. Huyu mama katoa neno la rohoni. Umeona maswali aliyomuuliza? Kamuuliza, je, mama yako mpaka anauma, nani amempa maziwa? Mimi. Nani amenunua, amesaidia bajaji ile iliyonunua ya kutembea ilivyopungua upepo, nani amesaidia kujaza? Ni mimi. Hata vile linasimama linaweka mbwembwe eti kwenye msiba. Hebu liangalie. Huyu MC mdogo wake wa marehemu. Ona.
Asante sana ladies and gentlemen. Nashuka, nashuka.
Vitu wewe mtu mzima.
Inaleta mbwembwe. Kaburi alihitaji mbwembwe, ndio maana aliwekwe AC. Hamsikilizi. Hata afe bosi gani yule ulewa hana mtoto pale, mnataka asipate kitu chochote. Ina maana yule mama ameachwa na mume wake, akose mali, aingie mtaani, akutane na Wasweden, wakandamize, apoteze uelekeo. Na mababa ya tabia yako mitaani, eti wamama, hamna wamama mliofanyiwa hivi.